Kwa hiyo bwana, mimi bwana nimekuja kukuona.
Ndio. Hivi unaondoka na gari nani saa ngapi?
Manake
Amekwambia saa ngapi?
saa 9 nitakuwa niondoke hapa.
Inabidi uamke saa 8, maana mpaka uvae uoge na yale maji ya baridi.
Nimekuja kukuona,
Utoe uchovu wote.
nikamwambia shemeji yako, twende tukamuone mzee, manake naweza nikaenda kule, safari ni hatua.
Kwa kuwa umekuja muda huu, ni bora tulale hapa, nikudamshe ule usiku usiku. Bodaboda iko hapo, atakupeleka kijana haraka haraka. Chap ofisini afa rudi. Maana na ule usingizi wako ninavyoujua. Ah, mwanangu wewe kama faru John yani.
Mwenyewe unakuja kujishangaa, lala yangu yani kama vile nimepitiliza.
Yaani wewe yaani leo sasa hapa.
Kama vile nimekufa.
Mimi bado nijapokuwa nina staff lakini
Hapo wewe unadamkaga. Unadamkaga.
mimi usingizi nimeambiwa babu yangu ananiambia hakuna kulala. Unapolala ni sawa na kuchelewa na kuongeza uzee. Kwa hiyo unalala ni nusu saa au dakika 10 uko macho.
Shoga yangu, nimekuchelewesha nilikuwa namwangalia shemeji yako huko jamani, naomba unisamehe mwaya.
Wala hamna shida, kuwa na amani.
Lakini tumekaa muda mrefu, tumepiga story, inatosha saa hizi tupumzike.
Hamna shida, kuwa na amani tena.
Haya, blanketi hili hapa, chumba hichi hapa, kama kuna mapungufu utaniambia.
Ndio. Hamna shida, asante.
Haya, haya na wewe pia.
Siku mwema. Asante.
Haya.
Mimi nimetoka jikoni mpaka nimefika hapa imezima, sasa sijui nitafanyaje.
Nimezima ghafla.
Nimeangalia ilipozima, nikaamua kutoka kuangalia, lakini naona sioni tatizo yani.
Tusaidie kuwasha.
Niwashe?
Naam mke wangu.
Vipi?
Sio mbaya mke wangu, habari huko?
Nzuri, habari ya muda?
Sio mbaya se.
Umefika salama?
Ah, sijafika salama. Yaani safari imekuwa ndefu mpaka sasa hivi kutokana na gari iliharibika. Mpaka sasa hivi tuko njiani. Kidogo karibia tunafika.
Ah.
Nikifika nitakwambia.
Na mimi bado niko kwa rafiki yangu, ndo najiandaa sasa hivi kurudi nyumbani.
Usichelewe basi kwenda nyumbani. Unajua tena hujaacha mtu au kueleweka nyumbani hapo.
Haya, Mungu akutangulie.
Ah, nashukuru mke wangu.
Ufike salama.
Haya.
Ah, mama mdogo. Shikamoo.
Marhaba kwema.
Kwema.
Habari ya uzima?
Ah, salama. Mbona umekaa mwenyewe?
Ah, mama yupo.
Mama yupo eh?
Eh, yupo jikoni.
Ah.
Eh.
Mama. Mama. Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, kwema. Mbona nakuita mama na nyamazia uitiki?
Hapana, sio mimi tu, hata babako mwenyewe ana kisirani huko zake huko nje.
Mm.
Amesema hajisikii kula kitu chochote, anataka chai tu.
Kwa nini?
Sitaki maneno mengi, chukua chai umpelekee.
Mzee, shikamoo.
Habari za kazi?
Ah, salama. Mama aliniagiza nikuletee chai.
Asante mwanangu.
Kwema lakini.
Vipi kulikoni, mbona leo mapema hivi?
Ah, ni kweli ni mapema. Kwa kweli leo sijisikii vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona nisingeweza kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo nikasema tu nije nipumzikie nyumbani, siko vizuri kiafya.
Aha. Lakini mambo yanaenda vizuri ofisini?
Ah, mambo yanaenda vizuri.
Ndio, ndio.
Mambo yanaenda vizuri, Mungu anasaidia.
Mume wangu,
Na mke wangu.
naomba ruhusa nimsindikize mgeni.
Aha. Mbona unawahi mapema hivi?
Amekaa muda mrefu, amewakumbuka watoto wake.
Basi sawa. Mwambie nakuruhusu uende.
Haya, asante.
Mama, usichelewe lakini.
Asante, sitachelewa.
Haya.
Haya baba.
Hivi baba, nilikuwa nina swali.
Ndio, ndio.
Maana leo wakati natoka kazini kuna changamoto nimekutana nayo.
Ndio, ndio.
Mdada mmoja alikuwa ameharibikiwa na gari yake. Alikuwa ina mafuta, ina maji. Hivi gari likizima ghafla wakati ina mafuta na maji, tatizo linakuwa ni nini?
Ndio unanichosha mwanangu. Hivi nakukupeleka shule kote huko miaka 3 VETA. Ufundi wa magari, udereva, ufundi wa umeme, uinjinia wote huu nimekukabidhi wewe. Alafu tena unakuja kuniuliza maswali ya ajabu. Nini maswali gani ambayo unaniuliza?
Mheshimiwa, habari za mchana.
Naam. Salama, karibu.
Asante. Nimeitikia wito wako.
Mbona umechelewa hivi?
Nilipata tatizo, gari langu limeniharibikia.
Njiani.
Yeah.
Ya, pole sana.
Asante.
Okay, karibu. Nimekuita hapa.
Ndio.
Anajua wewe ni mwanasheria mchanga kabisa na hujawahi fanya kazi yoyote.
Yeah. Kabisa.
Sasa kuna kesi moja ambayo nitakupa utaisimamia ili niangalie utendaji wako wa kwanza kwenye hii kazi.
Ndio.
Endapo utafanya vizuri, basi nitaangalia kitakuwa kama interview kwako hii kazi.
Bosi, mbona haraka sana?
Naam. Kutokana na ofisi zetu sasa hivi zimekuwa busy na kutokana na kesi nyingi, ndio maana tumeamua tukimbizane nazo hizi kesi kwa wakati, kwa sababu inapotokea jambo kama hili inatakiwa ulifanye haraka, ili kwa sababu kesi zinarundikizana zinakuwa nyingi.
Sawa. Ni sawa.
Ndio.
Usishangae mimi kukuambia hivyo, cause unajua kabisa mimi bado mchanga.
Naam.
And ni ghafla sana, hata mimi mwenyewe umenisurprise. Na naweza kukuuliza
Uliza tu, haina shida.
ni kesi aina gani?
Hii kesi ni kesi ya udhulumaji wa mashamba.
Sawa.
Kuna vijana ambao walikuwa na ugomvi kidogo wa mashamba. Hivyo nikawa nimeletewa hii kesi, nikawa ndo nimeianza tu, bahati nzuri na wewe umetokea. Hivyo nitakukabidhi hii kesi uweze kuifanya wewe ili nione kiwango chako pia. Utaisoma vizuri, then utanipa mrejesho.
Nashukuru kwa kuniamini na kunikabidhi kazi hii. Na mimi nitajitahidi kadri uwezo wangu kujitahidi ilifika niweze kuifanya vyema kama ulivyofikiri na mawazo yako yawe sahihi kwangu. Acha nikuache uendelee na kazi.
Ndio.
Na mimi niache nikafanye majukumu ulionikabidhi.
Sawa sawa.
Naona uko busy, nimekuta uko busy, so acha nikuache.
Na ni kweli kuna kesi nyingi ambazo nazifuatilia, ila nadhani Mungu ataweka mkono wake tutamaliza mapema.
Sawa sawa.
Sawa, nakutakia kila la heri.
Asante sana.
Haya, karibu sana. Kazi njema.
Asante sana. Asante.
Hivi leo tunakula nini?
Sijui tule kama jana.
Mimi sitaki chips.
Sasa unafikiria kwa muda huu tutakula nini?
Hapa tuchukue mayai, tuyakoroge koroge, tusonge na kaugali. Hamna namna.
Kwanza kuna samaki. Basi, tafuta mwenyewe, mimi sitafuti tena.
Kwani hapo unafanya nini cha msingi sana? Mbona kama unahangaika sana?
Acha tu shoga yangu. Sasa umenikumbusha.
Nini? Unaandika andika nini hapo?
Si nimeenda ofisini leo. Nimekutana na Mufti. Kama kawaida. Nimefika pale, kanipa kazi. Sawa, nimeikubali. Lakini majukumu naona kama ni mazito. Yaani, kikweli ni shughuli ninayo na hali ya kuwa anajua kabisa kwamba mimi bado ni mchanga. Si unaelewa?
Sasa shughuli gani shoga yangu? Si umepewa tu nini hapo ukasimamie wewe kesi? Mimi naona kama sio kesi nzito sana ikufanye wewe mpaka uwaze uwe ni hata kula uli. Yaani kutwa ni hapa. Ha! Acha mimi snap zangu.
Kwa kweli unaona simple, lakini ngoja nikueleze. Ni sawa nimeikubali. Lakini yani nashindwa kuelewa, majukumu alionipa ni mazito. Na isitoshe anajua kabisa mimi bado mchanga. Kwani usichokielewa ni kipi rafiki yangu?
Ndo anakukomaza hapo. Yaani hapo ndo anakukomaza. Pengine hata utapandishwa cheo, unaniacha mimi yule.
Bwana, anyway, mimi nafanya. Ila kalokuwa na liwe. Ndio hivyo.
Yaani liwalo na liwe.
Na liwe.
Fanya mama kazi.
Mimi nitafanya.
Fanya mwanangu.
Nitafanya tu, lakini ndio hivyo.
Kwa hiyo leo sitoki kwa sababu una kazi nyingi, maana mtu akaniambia sitoki. Inaandika. Ise. Hey, pole sana. Mimi nataka tutoke bwana.
Okay. Kwa hiyo tutaenda kula kule kule.
Naomba tule tu nyumbani kule gharama. Sasa unacheka nini? Gharama kweli.
Unanifurahisha.
Gharama sana kule. Tupike hapa nyumbani tule, tushibe, twende.
Basi sawa.
Hivi unakunywa nini?
Kapike.
Au umebadilisha kinywaji?
Kaniletee. Kile kile. Cha siku zote.
Kile kile.
Na kazi hapa namalizia.
Kwa hiyo basi. Mimi hapa yaani nimechoka ila lazima nipambane na hela shoga yangu. Maana yaani sijatoka muda mrefu. Hicho ndo kinachoniumiza kichwa.
Sawa, kapike basi ili tujiandae tuende.
Achana na kuandika hapo, yaani kupika unapika wewe mboga, mimi napika huku unapika, yaani tunapika kitu kimoja kimoja. Hivi biashara ya mimi napika, wewe unaendelea kuandika shughuli zako. Mimi mwenyewe hata nimeacha kujisnap.
Nancy, utamaliza hii kazi sijui saa ngapi?
Hakuna cha Nancy hapo shoga yangu, hakuna cha Nancy hapo. Hurry up mama. Toka hapo tukapike. Chapu chapu hapo tusepe au tuachane naye kupika au tukanywe tu alafu turudi zetu tulale.
Ah, okay, nafunga laptop.
Chelewa.
Kwa hiyo kama umechelewa ndio hujachizi.
Unaona muda wenyewe ndio huu, hauruhusu.
Ah, uko vizuri. Ah, umependeza. Umependeza. Hata hujachelewa bwana, subiri nikusindikize. Eh? Haya, bye.
Mama, mzee yuko wapi?
Kwa nini?
Amesema
Hebu shika hii
mzee. Vipi mambo mengi au nini? Wapi tena mama?
Naenda sokoni mwanangu.
Sokoni.
Eh.
Basi twende wote.
Haya, twende.
Sijui basi nichukue na mimi.
Ah.